Maana wakati mwingine na washangaga wazee na wababa na wamama ambao anaamua kumzira mtoto eti kisa akakosea. Kitoto kimepata mimba nje, kimeniaibisha, toka nyumbani, sitaki nikuone. Mimba ndo unazira mtoto. Wakati mwingine nilisema unafukuza mtoto kwa sababu alipata mimba, wakati wewe huyo mke wako mwenyewe walikubambikizia baada ya kumpa mimba. Unasahau ulikotoka. Ione thamani. Ni kweli katenda dhambi, lakini hiyo dhambi ndio iondoe thamani kwamba sio mtoto wako tena. Ukiona umekaa karibu na baba amembadilika sura, mwambie mrudishe mwanao. Maana kuna watu wengine hata katoto kamefeli tu mtihani anakafukuza nyumbani. Katoto kamekosea jambo fulani, kameondoka na gari, kamegonga, sitaki nikuone nyumbani. Ili kwa hiyo gari ndio lina thamani kuliko mtoto. Kwa hiyo gari libaki nyumbani, mtoto aondoke.